Yeyote mwenye alichaguliwa, shika microphone mzuri ng'ombe hii.
Gachagua chapter 9 verse 7 inasema William Ruto wept.
Yeah.
Unajua mtu analia kwa nini?
Yeah.
Unajua William Ruto akiona watu wengi anakumbuka kifo ya Albert.
Yeah. Thank you.
Anakumbuka kina Rex Masai. Anakumbuka vile amekon wa Kenya. Anakumbuka vile ameabduct wa Kenya.
Yeah.
Anahauntiwa na hizo vifo zote. Huyo mtu atakosa kulia namna gani?
Magos.
Lazima.
Anakumbuka vile alidanganya mapasta. Anakumbuka vile alidanganya mama zetu. Ati wakichagua sijui hawataitwa mama boga, wataitwa mama boka. Unashika?
Mama mpoka.
Mama boka watakuwa kazi mzuri
Kazi
Utakuwa kazi mzuri
mzuri.
nzuri.
mzuri.
Akikumbuka hizo vitu zote, hata Saitani hawezi muachilia. Saitani anamkwamilia, anamwambia my friend, utalia mbele ya watu ndio uaibike.
By force by fire.
By force by unadhani watu wangapi wameona William Ruto akilia?
Mpaka makamasi itoke.
Hata unajua Trump anafuata huyu mtu ndio asikatae kutoa mapolisi huko Haiti.
Yeah.
Unajua hata yeye ameshtuka sana kuona huyu mtu analia. So William Ruto hata ulie, hata ulie bado ni one.
Ah, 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 ah. Ngoja.
Hata ubweke bado ni one.
One time.
Hata upokea marathonas na uwapee avoidable housing bado ni one time, na hakuna kitu imebadilika.
Lakini huyu mheshimiwa amesema kitu. Like Trump amesema Wakenya watoke huko.
Yeah.
Waachane na Haiti.
Yeah.
Maybe deal imeanguka ndio maana alikuwa analia.
Ni pesa.
Pesa.
Ni loss. Unajua kwa biashara is either you incur profit or loss. Sasa analia juu ya kuincur loss.
So hiyo nimewaambia, hiyo mtu wa Biblia endelee kuandika.
Ni loss ameincur.
Ni Gachagua chapter 9 verse 7.
Yeah. Verse 7.
William Ruto wept.
Under Ruto West.
Ruto wept.
Hiyo ni Biblia ya
Gachagua.
Na atapanguza machozi na William.
Gachagua. Na imeandikwa wapi? Hiyo Biblia imeandikwa wapi?
Sasa kuna huyu best yetu. Hiyo inaandikiwa Githurai.
Enough is enough.
Inaandikwa Githurai.
Nani yo? Si alikuwa anasema hatavumilia. Hatavumilia nini?
Si ndio analia?
Si ndio maana lia.
Mungu ni nani?
Mungu ni nani?
Hebu make sure hizo clips zinaitiwa John.
Nilikwambia Rex Masai na wala Molongo 3 mashetani zitamkujia usiku akilala.
Good. Sasa tuende next.
Good morning, wananchi. There are two questions zenye nataka tujiulize sisi kama wananchi concerning this matter. But before the questions, nataka tufanye mahesabu tatu kubwa sana. So this government has been borrowing 2.29 million every minute. Dakika tu moja, 2.29. Huh. So that makes it 3.3 billion a day. Huh. So for the last 3 years, zenye Ruto amekuwa Orezo, he borrowed 3.5 trillion. Session ya maswali imefika. Question number 1. Is this not economic terrorism? Number 2. Why are we so quiet about this matter? This debt crisis. Mbona tumenyamazia hii story hivi? Huh. Well, ile njia tunapeleka hii country itakuwa impossible kureverse. We are digging a hole every minute.
Kai Yesu. Ati mnataka kusema tena mnataka kulia. Hiyo machozi, hii machozi hatutaki bwana. Unawezaje ukalia wakati wa furaha na wakati wananchi walikuwa na wao na watoto wao walikuwa na wao? Where were you? Wewe, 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 wewe. This time round no sympathy. This time round no sympathy. Tunanyoa vizuri. Mtulie. Hiyo machozi iko karibu. Wananchi walilia, wakalia mpaka mapafu ikachoka. Ai, sasa mnataka kuja kutuambia nini? Hatuwezi tukakubali hiyo. Ai. Mjui, wacheni niwaambie sasa ukweli.
Kenyans, hii nayo nataka munisikize sana kwa makini. This is important. Mkikosa kusikiza, Ruto atawapeleka tena kwa trap. Kuna kitu hapo mmesikia Ruto akiambia Gachagua. Ruto amesema Rigathi Gachagua hakumsaidia kushinda uchaguzi wa mwaka 2022. Gachagua never assisted Ruto to win elections. And if Gachagua is in doubt of what Ruto is saying, Gachagua ajitokeze Asimame kiti cha urais waweze kumenyana na William Ruto. William, hii nitakutoa hapo, nitakutoa hiyo mawazo hapo haraka haraka. You are not genuine, you are not sincere. Yaani unataka kuambia Wakenya eti sasa Gachagua akuja asimame 2027. I want to tell you people, opposition has succeeded to confuse William Ruto. That's why William Ruto ameshindwa kuelewa nani ataenda kusimamishwa kama president. Sasa amekuja kujichagulia, amekuja kujipikia candidate to compete with ambaye ni Rigathi Gachagua. Acha niwaambie the logic ama niwaambie ile kitu Ruto ameficha hapa katikati yenye nataka muweze kuelewa hiyo kadi ndio msingie kwa hiyo trap. Ruto ashajua akisukuma candidate wa opposition awe ni Rigathi Gachagua, ataenda kutumia hiyo kadi kunyorosha opposition nayo. Kivipi? The moment Gachagua atapeperusha hiyo tiketi kama the leader wa opposition ama the flag bearer of opposition, Ruto itakuwa bahati mbaya kuwa Gachagua atakuwa Mkikuyu, of which Ruto ataenda kutumia hiyo card kuchapa Wakikuyu against other communities. Atatumia hiyo card kuunite the rest of the communities against the Kikuyus, the political card. So the moment Gachagua ataingia, so that's why Ruto anajaribu kuprove the point, anatufunika hapa. Basi kama Gachagua ndiye alinisaidia nikashinda hiyo uchaguzi, mlete basi kama flag bearer tukutane naye kwa debe, ndio nimunyoroshe mapema. Alafu nyinyi Wakikuyu people from Mount Kenya mtakuja na emotions, eti tunamleta basi Gachagua ndio na sisi tukuonyeshe. Ndiposa mkileta Gachagua, Ruto apate nafasi ya kuchallenge the rest of the country. Yaani Kibaki aliongoza miaka 10, amukulalamika. Uhuru akaongoza miaka 10, amukulalamika. Sasa mimi sababu I'm not coming from Kikuyu community, mbona mnalalamika sasa hivi wakati jamii ingine imeingia ushukani? So the moment Gachagua will be the flag bearer, ambapo Ruto is forcing now ikae Gachagua. Tukae excited, Gachagua ni Gachagua. So the community from Mount Kenya mkae excited, Gachagua, Gachagua. Hata Ruto amesema. Alafu mkuje na hizo emotions kuwa tutatumia basi Gachagua tukuonyeshe Ruto. Na Ruto ako na kadi ya wakimleta Gachagua, I will mobilize the rest of the communities tuseme lazima ingekaa ni Mkikuyu. Lazima Mkikuyu angekuja, si mngeleta mtu mwingine kutoka jamii nyingine. Ataandike Gachagua hands down ashinde second term. Sababu hiyo game anataka kucheza hapa. So opposition, Rigathi Gachagua, sit down. Kaeni hapo kitchen vizuri. Bring a candidate mwenye Ruto is not expecting. Okay? Make sure first Ruto to go home. Hakuna biashara zingine before muende story zingine. So mimi nimekuja hapa kuwafichulia siri. Ruto anataka Gachagua, nienda kutumia ile tribal card, lazima akae ni Mkikuyu. That's why umesikia akisema basi wacha Gachagua akuje nimenyane naye kwa debe. Ruto ngo, Gachagua anaelewa hiyo card. Wanajua chenye wanafanya. Opposition ni werevu sana, they are very intelligent. Others have worked with you, they know who you are and how you can plan. So hiyo hesabu haitafanya kwako. Jaribu ingine.
Wewe unalia nini bana? Hmm? Unalia nini? SHA haiwork. Unalia nini? Capitation ya shule hakuna. Unalia nini? Lecturers wamegoma bwana, na wewe unalialia. Unalia nini? KMPDU wamepeana ultimatum, I think ya 7 ama 11 days, wanaenda kugoma. Hiyo ni health sector inaenda kucollapse. Buda, unalia nini?
Watu wako wameua watu pale Parliament Road. Wameshoot mpaka watu vichwa. Akili ikatapakaa kwa barabara. Kuna mtoi wa 12 years alishutiwa more than 14 times. Haukulia. Unataka kuniconvince mimi gold medal inafanya ulie? Yeah, I'm so emotional. Gold medal inafanya ulie. Athletics inafanya ulie. Na Brian Odhiambo amezikwa hapo Nakuru National Park. Mlisema mmefungwa National Park. Wakati bibi ya Odhiambo alisema tukiingia National Park tutafute pahali bwanake alizikwa, mkakataa. Park hizo zingine zote watu wakaingia free. Nakuru mkafunga. Unalia nini? Kuna watu biashara zao zinafungwa. Kuna watu hawezi fungua biashara because taxation rate iko so high. Unalialia nini? Unawakata watu pesa za affordable housing. The same same fucking affordable housing ndio unatumia kuhonga nayo watu mpaka walimu. Unalialia nini? Nothing is really working in this country. Private hospitals zote zimesuspend maneno ya SHA because you owe them and you don't pay them. And what do you keep on telling people? Ati ukienda kwa hospitali, if they ask you for money, refuse to pay. Then what? Die ama do what? Buda, unalialia nini? Wamama, wazazi, brothers and sisters, they have lost loved ones in kidnappings, in killings, in abductions. Unalialia nini? Looting ya eCitizen, left, right and center. Buda, umenunua mpaka bank, pahali pesa ya SHA inakuwa withdrawn in large sums without questioning. Unalialia nini? This country is unbearable. Everything is now becoming expensive. The environment too bad for business. Unalialia nini? Unajaribu kutumia same old tricks zenye ulitumia 2022 ndio tufikirie kwamba wewe ni mtu emotional, lakini tushakujua wewe roho yako ni ya Lwanda Magere, stone cold. Unalialia nini? Usijaribu kujifanya tunatusuka hapa na hizo emotion zako, hizo crocodile tears. We are so determined to liberate this country from your hands. And I'm asking my fellow youth, millennials and Gen Zs, please, kama hujaregister as a voter, register right now. Kuna watu wana peddle narrative hapa nje ati there is no need of voting. Wacha to vote immensely. Kama William anataka kuiba kura, aibe kura, then we shall handle him from there. But itakuwa a double tragedy that you never voted, then you'll be complaining of him rigging. Let's vote overwhelmingly against him. Alafu ache ya rig, then we shall handle it from there. In the meantime, President William Ruto, wacha kulialia. Kama upresidency imekushinda, enda uuze uji bwana.
I don't know what is happening, but ni kama Kimani Ichung'wah anatupwa nje ya hesabu kwa sababu the man is talking with bitterness. Sijui ni nini inaendelea mpaka iko comment niliona ati sahii si Kimani Ichung'wah, ni Kimani Ndimu. Anyway, wachani nionyeshe venye amesema. Ndio hii ya kwanza, ati "I have been treated like a bull fattened for slaughter. I used to fight my own people, only to be cast aside when my usefulness is over. Now they want to dump me, but I will fight back." Hivi vita hatuingililii sisi, hatukukuwa mkifateniana. Were we there? Were we?
Anyway, next. Ati we have the power to impeach the president. Ni yako kanasema by the way, acheni nisonge hivi mkaone. Ati we have the power to impeach the president and not the president to impeach us. And is a big dancer. Is a Oi, machungwa. Ni kama machungwa imeisha season. Sielewi. I don't got it.
Mimi ni mzee na mimi si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi.
Kimani Ichung'wah, you presided over the impeachment of Gachagua thinking that your day will never come. Now prepare for your exit. You and Osoro. Niliwaambia the moment Raila anaingia kwa serikali, any government anaamua kukoroga, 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 kukoroga. Anaamua the principal members wame exit. Sasa Ruto ameona amsaidii kitu, hata akimwaga pesa, anapatia watu pesa, wanarudi huku nje wanaimba one term. Na wacha niwaambie, hakuna MP atariski kuweka picha ya Ruto kwa portrait yake eti ana kampeni na picha ya Ruto. Hakuna. Come 2027 mtakuja kuniambia. Hakuna. Sasa Ruto ameona hao watu ni kunikula wananikula. Sasa ndiye anakuja kusema wako corrupt. The father of corruption anajulikana ni Ruto. Wakati uliongana wabunge wakaimpeach Gachagua. Eh? Ulitoa wapi hizo pesa? Si uliongana? Is that not corruption? Eh?
Aki huyu Mungu wa saisi ni wa digital. Huyo Mungu wa saisi anakujaga haraka haraka. Hebu mwache hawa wapigane. Piganeni. Na msiingilie, aki msiingilie. Tumepigana huku chini, tumeongea, tumefanya nini? Tumezikana, watoto wamezikwa, tumefanya nini? Watoto wamekotwa kwa mitaro, watoto wamekotwa kwa mitoni, hawakukuwa wanaongea. Sasa saa hii wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Mwache wapigane, wakitaka kuuana wauane. Msiingilie. Piganeni. Uwe, piganeni kabisa. Piganeni. Kwanza mkiona Kimani anaitwa nani? Kimani Ichung'wah. Piganeni kabisa. Hata finance bill simripitisha peke yenu. Sasa mkapitisha. Nyinyi piganeni. Mkitaka kuuana muane, hatuingilie na msiingilie. Msiseme ati huyu ni wetu, sijui wanaonewa, hawakutujali sisi, hata sisi tusiwajali. Piganeni. Mkitaka kuvunjana miguu mvunjane.
Na Kimani Ichung'wah, your goose are cooked. Kimani Ichung'wah, if there is somebody who has talked bad, if there is somebody who has shown disrespect to Kenyans, is you, Kimani Ichung'wah. When we needed you the most as the majority leader, you didn't step up. You sided with the oppressor, you stayed with the oppressor. Right now, Kimani Ichung'wah, you feel like you have been used like a hoe. You feel like you've been used like a hoe by the president. You now start want to giving people narratives that, oh, msitishu MPs, oh, nobody can. Kenyans are the people who put you in those offices, and we are the same same people who are coming to remove.
Machaji na manyonyo. Hakuna kitu inanibamba penye saizi Ruto anatema Kimani Ichung'wah mjamaa. Oje venye Kimani alikuwa anakapepeta kama kimama. Huh? Sasa hivi anatemwa jo. Sasa inanga ubeshte. Juu Kimani saizi ana anything ya kuoffer jo. So azidi. Mabosake jua.
What you did to Kenyans, how you showed us disrespect when we were fighting a finance bill. Right now, the president wants to fight corruption. You are number one. Kwanza, I suspect you must be number one in the list of the most corrupt MPs in that bunge. You are the majority leader. Si wewe ndio ulikuwa unapigania Gachagua atolewe? Are you not the person mwenye alikuwa na mobilize people to kick out Gachagua? Right now we are tackling serious matter affecting the people of this country. You are like siding with the MPs. MPs, we know you. Tunawajua. And we are urging the president to stay firm and stay firm. Na usilegeze kamba, mtoto wa Samoei. Deal with these nincompoops.
Machaji na manyonyo, it's anything unaona inaendelea in the government right now between the president na MPs, president na senators, ati oh, ma MP wanakula bribe, jua hivi. Hiyo ni distraction. Hiyo ni staged. Kwa sababu the government has to create a psyop, kwa sababu saizi kuna shughuli nyingine inaendelea.
Wale wabunge wa Mount Kenya ambao mlipeleka Rigathi Gachagua nyumbani, sasa unasikia amesemekana ni pesa iliyotembea. Signature ilikuwa between 100,000 na 200K. Senator aliona kula 10 million Ndio apeleke Rigathi Gachagua nyumbani. Ndio hiyo sasa maneno yenu imechemka sasa. Sasa unajua mambo imetokea. Ati hii bunge ni pesa inatembeaga. Kwa hivyo kama imekuwa ikitembea mpitishe bills. Na finance bill. Sembuse impeachment ya Rigathi Gachagua. Mnataka kusema hapa hakukuwa na pesa? Mnataka kusema ati hapo under the bus. Hakuna kwenye kuzuri, hakuna kwenye kuzuri. Sio home, sio away. Wale mnaowafanyia kazi, juu mlikuja mkakuwa ati amsikii vile tunawaambia, mnafanya vile mnataka. Saa hii ujue mambo imechemka. Huko kwa boss wenyu mnaona moto. Huku mlikuja kwetu ground bado ni moto. Mambo ni mbaya. Sijui mtajificha wapi. Na mnasahau kitu moja. It is an abomination to fight your own brother. Hiyo mnajua kwa community. Fighting your own brother, that is an abomination. Hiyo hatuwezi forgive. We cannot forgive. That is a cardinal sin. Ndio iwe funzo kwa nyinyi na wengine na tabia kama hiyo. Mtu ajipange. Kama ulisaini na ulikula pesa upeleke Rigathi Gachagua nyumbani. Wewe pia wewe jipange kwenda nyumbani. Jipange kwenda nyumbani. Hatuwezi kurudisha, hatuwezi kurudisha hata.
This House has powers under this Constitution to impeach those in the executive, and those in the executive can do nothing to remove you from this house. Absolutely nothing. Because that is how we crafted our Constitution, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I have listened to many of the contributions, and let me take particular interest to what the Honorable Otiende Amollo said. That we have a Powers and Privileges Committee in this House, Honorable Speaker.
Juzi last year inasemekanaga kuwa executive ilitoa pesa kama hongo na ikapatiana parliament ndivyo wa impeach Rigathi Gachagua. Sasa mwenye aliwapea hiyo pesa mkuja muimpeach Rigathi Gachagua amewageuka na kuwa anawapiganisha na waraia. Saa hizi anasema nyinyi wote ni corrupt, Nyinyi kazi yenu ni kupokea hongo huko, hamwezi conduct any business huko bila kupatiwa hongo. Wabunge mko 290 na mko na chance mzuri sana ya kuimpeach Ruto. Kitu ya kwanza, ondoeni hao maspika wote wawili, wa impeach wote, mchague spika hivyo tu, muko msaidie wa Kenya kuimpeach William Ruto, na itakuwa mzuri kwa sababu mtakuwa na support ya raia. A good percentage, like 70% of Kenyans will support you kuimpeach William Ruto. So it is either mumalizane na yeye ama wamalize. Hiyo na kuguarantee 100%. It is either mumuimpeach, mumuondoe ama awamalize nyinyi wote, kwa sababu ile vita sasa ameanza na nyinyi. Venye anakuja kuambia Wakenya nyinyi ni corrupt, hamwezi fanya biashara yote bila kupewa hongo. Hiyo ni mwisho wenu. Sasa kabla mfikishwe mwisho, si mumuimpeach na tutawasupport kabisa.
Alafu hamjajiuliza hao ma MP mbona wanapiga kelele sana eh? Wanapiga kelele, wanabweka, Wanasema ati walikuwa wanapitishia rais hizo bills, rais asiwaite corrupt, eh? Wengine wanaambia baba ati asikize ground. Hii kelele kweli Ruto aliguza na gani, Na kweli hao ma MP ni nini hiyo? Mbona imewauma hivyo sana? Mbona imewauma? Nyie hamjiulizi? Ruto hey, ni kama hawa sana. Next time ya pia in public kupewa mic finya, waambie you will not tolerate corruption in parliament, na wakikutishia wanataka kukuimpeach, dissolve that useless parliament, twende uchaguzi, Dissolve hiyo kitu, twende uchaguzi. Hasira yetu na ma MP haijaiisha. Alafu wanasema ati watakuimpeach. Wamesahau tulienda huko kula mchele nao some few months ago tu tulienda.
Kweli Kenyans wanaogopewa, Kenyans wanaogopewa. Wacheni niwaambie, sisi tulipewa ofa, sisi matiktokers tukaambiwa tuongelee kuhusu SHA na affordable housing, na mwenye at least ata advertise hizo vitu mbili atalipwa. Uhuhu. Wakenya walianza, jaribuni, mujaribu kuongea, tunaangusha hizo akaunti. Wote mwenye ataongea kuhusu hizo vitu mbili tunaangusha akaunti. Nakwambia watu wamenyamaza ndi, Hakuna mtu anaiongelea. Si mungeacha kitu kule hata at least ututu pesa. Akiwa wamenyamaza. Na ninakwambia kama sio hivyo, kuropokwa, nakwambia tu ungeongea huku. Hey! Nakwambia kuanzia siku yenye ilisemekana mpaka saa hii hiyo tu ingekuwa hapa ndani. Lakini watu wanaogopa Kenyans.
Mimi sitaki kupendwa na mtu, lakini wacha niseme hivi. William Ruto ni kama yule baba mlevi anaachaga watoto wakiwa na njaa, anaenda kukunywa pesa yote. Niambie kwa nini kijana anachukua ndege inalipiwa more than 100 million kwenda Ethiopia. Over Ethiopia. Ethiopia. Alafu nabeba sijua Kipkimeno, Kipkiwewe, Kipkisisi wanajaa kwa ndege. Ndege yenyewe ni rented from sijui Samorina, sijui Samorina. Nakwambia William Ruto ni kama baba mwenye anajuaga kabisa watoto nakufa njaa na anaenda kukunywa. That is the kind of president we have. Mupende msipende. One time siku zombo.
William Ruto. Did you listen Uhuru Kenyatta's speech pale NDC, National Delegates Conference ya Jubilee? Ulimsikiza? Na kama ulimsikiza, ulielewa? Unajua William, unajua mimi natakanga kukuambia ukweli wa maneno. Ukisikia watu wakisema you are a one term president, take it serious. This is not a matter of joking. Now listen, nikuambie kitu hapa na uweze kuelewa. It is not a coincidence Raila Odinga afanye mkutano ya ODM Kisii mahali Matiang'i anatoka, alafu Uhuru Kenyatta awe pamoja na Matiang'i kwa mkutano ya Jubilee hapa Nairobi. So in symbol, in Kisii it was a diversionary. They diverted to create a confusion. What they were doing is the same thing, popularizing and reviving Jubilee. So popularizing ODM and reviving Jubilee the same day. Pale Kisii, wewe unafikiria ODM ameenda kuchapa ama Raila ameenda kuchapa Matiang'i. That is not the case. That is not. So wewe ungekaa na wafuasi wako na akina Sudi na akina Murkomen waone kweli Raila anatafuta mbinu ya kuondoa Matiang'i Kisii. Hiyo ndio ilikuwa your thinking. You are wrong. Raila Odinga and Uhuru Kenyatta are one. Acha nikuonyeshe kwa nini nasema hivyo. Kwa speech ya Uhuru Kenyatta ametaja Jubilee bado iko ndani ya Azimio. Azimio already ODM iko ndani ya Azimio like Jubilee. So these guys have one thing in common. They know what they want, they know what they are doing. And again, kuna kambira ingine inaitwa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya. Majority in that camp are friends of Uhuru Kenyatta, starting with George Natembeya, coming to Martha Karua, coming to Eugene Wamalwa ambaye alikuwa mfanyikazi wa Uhuru Kenyatta, ambaye George Natembeya ambaye alikuwa commissioner katika regime ya Uhuru Kenyatta, so Uhuru wanajuana. Then Kalonzo Musyoka who negotiate, who was told last time akae aachie Martha Karua akae running mate wa Raila Odinga. So in simple terms, siasa imepangwa, imeisha. Raila, unaona Raila Odinga amesucceed kuondoa your confidence in this government. Wote wenye walikusaidia kutafuta kura, wote amewaondoa kwa kambi yako. A good number from Mount Kenya. That was a strategy and well calculated. So angalia next, Raila akitoka Kisii, venye ametoka Kisii, unaona ametangaza anaenda next wapi? Haendi kama coalition ama broad based government, is going as ODM party. So ametoka Kisii anaenda Mombasa kupopularize ODM. Uhuru alisema in the coming weeks ataanza kutraverse the country making sure that Jubilee imeingia mashinani. So ODM na Jubilee wameanza kukimbia mashinani. These are the parties zenye zitakuja kuamua the presidential candidate. And I told you, Uhuru na Raila wanajua mahali wanapeleka hii taifa. Na Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i is the secret card. Kama wewe ni mfuasi wa Raila Odinga na una akili ya siasa, elewa kuanzia leo hii, Raila hata si adui ya Matiang'i. Nyinyi ndio mnaonanga hivyo. Uhuru will negotiate hii maneno yote na hii kifumbi itabaki hapa. Acha tuchambue na wewe haraka haraka tukisonga mbele, usije kuona ni mimi nimecalculate hii story. Angalia. Suppose Eugene Wamalwa afutwe akuje pande ya Jubilee, wakuje kutengeneza coalition. Natembeya akuje, Kalonzo Musyoka ongereshwe, Gachagua atabaki peke yake. Gachagua akibaki peke yake atakuwa na option mbili. Kwanza arudi kwa William Ruto. Mnanielewa venye nawaambia? Arudi kwa Ruto ama aende peke yake kwa debe. Your guess is good as mine. Then Gachagua maybe will think, if we manage to control my Mount Kenya now, that I doubt, then kutakuwa na a runoff if Wakikuyu watatii kumpigia kura. Then ataambiwa badala uende peke yako, join this camp. Then Ruto utakuwa one term president. That is why if you check the confidence Gachagua talks about, he repeats, we are going to make sacrifices. Can you imagine that even sacrifice can be, I can support that Matiang'i. Nitatii Uhuru venye atasema. Nitafanya venye Raila anasema. Bora Ruto aende one term president. Those are the sacrifices we are talking about. What will you do? Who are you going to partner with? Utaenda kufanya kazi na nani? So your goose is cooked, finished. People are waiting for the day. Na hii kitu nimewaelezea, put it somewhere for your reference. And Ruch approves this message.
Ni mimi peke yangu naona ama pia wewe unaona President Ruto kuna vile amechange, hata vile anaongelesha Wakenya kuna kitu amelearn, na ni kama kuna advisors wake wa last year walikuwa wanamdanganya. Kwanza kwa Gachagua, kama Gachagua ndiye alikuwa anamwambia afanye vitu zingine, Gachagua alikuwa anadanganya President Ruto. Kwa sababu hebu niambieni, Ruto amekuwa tu mzuri, all of a sudden anaongelesha Wakenya vizuri. Hata juzi mnaona vile alirespondia President Uhuru, eh? Former President Uhuru akamwambia yes, tunakubali Linda Mama ilikuwa mzuri, lakini hii yangu iko sawa. Ruto hatuiti criminals. Ruto akasiriki. Ruto tu all of a sudden amekuwa happy. Alafu pia Wakenya ni kama pia wamekuwa happy. Sasa hii nchi iko tu normal, watu wanaendelea na maisha yao. Wale wa kusema one term wanasema one term, wale wa two term wanasema two term. Vitu ziko peaceful, watu wanang'ang'ana, wale wa kuchangia Kaluma Boy wanaenda, wale wanasema wanataka kutengeneza hospitali, yani mambo inaendelea smart. Eh? Ruto. Ah. Kumbe wale watu, kuna watu walikuwa wanakudanganya President Ruto. Sasa kama saa hii vile unaongelesha Wakenya vizuri, kukiwa na issue una respond, hauna kiburi, hatuiti criminals, hausemi mayouth wako na tabia mbaya, hausemi wazazi wetu hawakutufunza adabu. Endelea hivyo hivyo tafadhali President Ruto. Alafu 2027 tutakaa chini tusemezane. Opposition, take notes. Si kuzuri. Huyu jamaa ni kama amechange. Inaenda kuwa ngumu, si kwetu, kwenyu. Sisi hakuna campaign tunafanya, ni nyinyi mnafanya campaign against huyu jamaa, na ni kama amerevuka. We chungeni sana.
Wakicheza na sisi tutajenga mpaka airport. Wakituchezea hivi hata lami tunaangusha. What the government can do, the raia can do better.
I want you to listen to this carefully. A high-level meeting of TikTok influencers is about to be convened. By who? By influential people in government. Why? Because they will want to neutralize whatever we have been doing here on TikTok, because they have realized TikTok is the new revolution. It is the new revolution. Now, these TikTokers who will go there, they will be told to drive government agenda. Yes, they try to deviate us from what we are doing. And that is not the catch. The catch is this, and I've got news for them. Kenyans now want a Kenyan TikTok office where we will be seeing our committee doing their job.
We are about to start. Gari iko karibu kuna, ni gari ama ni meli iko karibu kung'oa nanga. Eh? It is just about to leave. Tuwaachie hapo penye nyinyi mmebaki. So wewe you better choose, unataka kubaki ama unataka kusonga, because sisi tunataka kusonga na tutasonga. Story to watch.
Hii ndio ile hospitali kubwa Gen Z wa Kenya wanataka kujenga. Level 5 hospital itakuwa powered by AI. Wakenya watatibiwa free. Wakenya watachanga mia mia to fund this project. Kila mwaka watakuwa watachanga pesa ya kulipa madaktari. Mtazamaji wangu, inasemekana yule mwanasiasa yeyote atapatikana hapa, Gen Z watampiga. Hospitali itakuwa na teknolojia ya booking system, yaani hakuna kupanga laini. Ukiwa kwa nyumba una book, unaenda kutibiwa saa ngapi. Hospitali itakuwa na drone system, yaani ukiwa kwa nyumba inakuletea dawa.
Sasa sisi kama Gen Z, hiyo story ya kujenga hospitali, tunajenga level 10 hospital. Na hakuna msaada tunataka ya politician. Sisi tunataka tutengeneze hospitali level 10. Alafu tukimaliza kutengeneza hospitali level 10, nitawapea paybill hapa, nitawekea paybill. Tukishamaliza kujenga hospitali level 10, tunajenga police station. Police station zenye zitakuwa na fridge ndani, zitakuwa na choo ndani, hakuna kukunia kwa ndoo. Zitakuwa na fridge, microwave hadi kitchen na bafu na choo mzuri. Wacha hizi ndo mnaendanga mkishikwa, nyi wenye mnashikangwa, nyi mnajua vitu zinakuanga police station ndani. Sasa tukishamaliza kujenga police station, tunaanza kujenga kotini, makoti zetu tunaanza kujenga, na hakuna ati kudea ama nini. Hiyo ni kitu tumepanga, na paybill inatoka next week. Paybill inatoka next week guys. Hiyo story ya kujenga hospitali juu sisi tuko, unajua sisi kama maGen Z tuko unit, na wacha nikuambie.
TikTokers, mnapea serikali stress. You all are stressing the government. Literally, they don't know waanzie side gani when it comes to you people. Sahi I'm very sure hizo machai na mandazi za 17 million wanakulanga State House sahi zina taste kama marubaini walai. There's, hey, you people are mumeka pressure proper. Gia inaenda tu ikipanda, gia inaenda tu ikipanda. They don't know what to do with you people. And sasa they want to dash out money to TikTokers. Wanataka kuanza kubuy out TikTokers wenye wataanza kusing praise and worship for the government so they can discredit this whole TikTok community. Juu we all know anything hii government inaguza, it destroys completely. And they know come 2027 TikTok is gonna play a very big part. Sasa wanatry kumaliza hii momentum as early as now, because if they can be able to buy 1, 2, 3 TikTokers, ni hivyo narrative ina change. So tafadhalini, if you're out there and you're a person of integrity, msikubali hiyo story. Wacheni wakae na hizo mapesa zao za ufala. Hiyo pesa kwanza imejazwa na damu ya Gen Z wenye walikufa. It's blood money. Don't agree to that.
So maGen Z waliamua ataonyesha Kasongo kivumbi hadi 2027. Sasa nasikia ajenda ni kutengeneza hosi bigi. Then nasikia saizi a section of Kenyans walikuwa nasema tuunde police station bigi ya kuongesha politicians kwa ukuta. Sawa. Mimi ile siku mtafika mnataka kuunda shule, please, please, hiyo mniite. Si understand vile watoto wetu bado watasoma ati farming in Mesopotamia, the first white person to discover Thomson Falls, the first white person to discover Lake Victoria. Wasome CRE. Ai buda.
So tukimaliza na kujenga hospitali, tukimaliza kujenga hospitali tunajenga prison. Next sasa ni kuchanga tutengeneze prison ya kuweka hawa corrupt leaders. Then tukichanga sasa ya prison tuchange pesa nyingine. Naona hii miradi Murkomen anazunguka naona mapolisi venye wako na shida mingi, unapata police station nyingine hata wana gari. Tuchange wapate gari ili security in this country ikuwe smart. Hata kama walitukosea walituua, but tuonyesha sisi si ni wangori, unaona? Si ni wanoma. Yeah.
I've seen a video of Itumbi talking about the Gen Z hospital project. Nikajua tu bas, we are about to get cooked.
And I saw the TikTok creators saying they are going to get a TikTok hospital. Those ideas are very welcome.
Itumbi guess is not welcome. Wewe, hatukutaki hapa. Nimesikia hadi umeanza maadvice nini?
If they created a creators circle for themselves and a creators bank for themselves, they would avoid.
Keep that for yourself. Itumbi, mimi naweza kuadvise hivi manze. We all know very well the talks about this project has caused shockwaves huko Stato. Na bado tunajua their plans being hatched to sabotage the whole plan. My only question is,
How can you suddenly become very clever?
Mume wa wajane anataka kulipa TikTokers. Hiyo pesa inatoka wapi? Ya kulipa TikTokers ziko. Right? Lakini ya SHA mumenyonya. Hakuna yenye imebaki. Housing levy every day that idea has a scandal. Health sector mnaikojolea asubuhi, mchana na jioni. Education models sio primary, sio tertiary. Sai lecturers are on strike. Huyu commander in chief wenu sijamsikia akizungumza anything. But za TikTokers ziko, zitatengwa, zitakuwa. Let me correct you. TikTokers are not as stupid as you think. That is the only statement I'm going to tell you. We are more smarter than you. Lia, pigana hiyo State House. Hata jana nilikuwa nasikia kukaliki. When the news got to that place about us building an hospital, it was chaotic. Na hatuja kushangaza vizuri. You are yet to get shocked.
Ati huko State House sai chai inaonja county. We, ati sai oi uko wanakunywa chai na bado tunataka mvute oxygen ichome kama hydrogen, na bado tunataka mkiingia kwa bafu maji inakumwagika unadhania ni concentrated sulfuric acid, na bado mumesikia tu wamesema after hosi wanajenga bank. Hey. Kitu imenifurahisha ni mtu mwenye ameniambia ati yeye anataka tujenge police station ya kuwashika. Ah, oh, how I love being a Kenyan. Sawa, Uganda mnasikiangaje? Anyway, yo, one time do the song and kindly follow me on Instagram. Also, register as a voter if you haven't.
Hey, actually, hey, Jumanze, watu wa Kenya, maGen Z wa Kenya wako na umoja ati. Kuanzia kwenye issue ya Kaluma Boy, wameenda wamemsupport Jumanze Kaluma Boy, aise. Juu mko na moyo wa kipekee wa Kenya, maGen Z wa Kenya. Imagine maGen Z wa Kenya wameamua, wameplan kutengeneza hospitali ya maGen Z ambayo itakuwa inatibu watu bure, inatoa matibabu bure. Wameplan, yani wamejiorganize, ma TikTokers, ma influencers mbalimbali wamejiorganize, wameplan kuja wajenge hospitali ambayo itatoa matibabu bure bila kushughulisha serikali. Wataandaa pay bill zao wawe wanachangia ile hospitali. Lakini maGen Z wa Tanzania, TikTok ukipost issue ya siasa utashangaa unatekwa, utatekwa, si utapotea.
Yes, alafu sasa nataka tuone hao ma TikTokers wasaliti wenye imesemekana tu advertise ati sijui mambo ya serikali, sijui watalipwa nini na nini. Hatutaki mambo ya serikali bana. Hatutaki mambo ati hatutalipwa ati na serikali. Wacha tuone kama nyinyi ni wasaliti, kama mnataka kusaliti akina Rex Masai, kama mnataka kusaliti akina Ojwang na wengine hao wengi. Ni wale watafanya kuadvertise hizo vitu za government. Sawa, tuache hiyo mchezo. Hakuna kitu kama ya kuadvertise mambo ya government sisi. Hiyo time hata kwanza si hatuna. Mtu ajaribu tu kuadvertise account yake tunaiban mara hiyo hiyo. Tunaifunga hiyo account.
Ningependa kusema sisi tuendelee tu kujituma hivyo vile tunajituma hivyo vile tunataka kujijengea hospitali yetu, acha tujijenge. How come sisi tunaanza kujituma, gava inaanza kutuingilia mambo yetu? Sisi gava iache sisi tufanye mambo yetu majenzi. Sisi hatuko ati mambo yetu inahusikana na mambo ya gava, pana. Sisi tunafanya mambo yetu kama sisi, na tuendelee hivyo hivyo, tusi give up. Sisi tuendelee tu kufanya mambo yetu, tujenge mahospitali, tujenge mashule, watoto wasome bure, watu wapate matibabu free. Unacheki? Hii mambo zingine wachana nayo. Sisi tuendelee kujituma vile tumeanza, tunao mtindo tu hivyo vile tunaendelea kujituma hivyo hivyo, tuendelee hivyo hivyo. Hii mambo zingine wachane nayo, ama ni aje?